Mbali na siasa ni kwamba siku ya kusikia duniani maarufu World Hearing Day iliadhimishwa leo huku kukiwa na wasiwasi kuhusu kuendelea kubaguliwa kwa watu wenye ulemavu wa kusikia kutokana na imani potovu za kimila kuhusu hali hiyo. Wito pia ulitolewa kwa vituo vya matibabu kuwekeza katika watafsiri wa lugha ya ishara ili kusaidia katika mawasiliano ya daktari na mgonjwa. Mwanahabari wetu Nancy Okware ana maelezo zaidi kuhusu jinsi siku hii ilivyoadhimishwa katika baadhi ya maeneo humu nchini.
Wakati wa sherehe za kuadhimisha siku hiyo katika eneo la Magadi, kaunti ya Kajiado, ilibainika kuwa kulikuwa na changamoto katika kupata elimu kwa watu wenye ulemavu wa kusikia kutokana na ukosefu wa shule za kutosha na malipo ya juu ya kusajiliwa katika shule zilizopo.
Lakini siku hizi hakuna kutengwa. Tumechukua kama ni mtoto, tumechukua kama ni mwenzetu, na tunafurahia kwa sababu hizi masherehe za World Hearing Day imefanya sisi tufungue macho na tuwapende hao wenzetu.
Bado watu hawajaikubali, lakini tangu tuanze ku create awareness na kuwa kwa community na kuongelesha the community, wameanza kujitokeza.
We also have a program under the disability mainstreaming that has disability funds, where we enable people with disabilities acquire funds to be able to have tenders, do business. We also do sensitization programs and also have assistive devices.
Katika kaunti ya Laikipia, hospitali ya matibabu maalum ya Nyahururu ilikuwa na shughuli nyingi ilipoandaa matembezi ya kuelimisha watu kuhusu hali hiyo. Daktari Valerie Salano, daktari wa upasuaji wa masikio, pua na koo katika hospitali hiyo, alisema kuwa watu walio na ulemavu huo hukabiliwa na changamoto katika kupata huduma za matibabu kutokana na matatizo ya mawasiliano.
I had one instance whereby we had a lady who was deaf, presenting with, eventually it ended up being a malignancy, a cancer. But now even just getting the history to know how it started, what has been done in terms of getting the treatment. Unfortunately for her, because of this failure to be able to communicate effectively, there has been a delay in diagnosis.
But now deaf are becoming many. But communication is also hard in other public services. So most of the deaf, when they love to come to the hospital, they are unable because of the communication.
Kulingana na shirika la afya duniani, asilimia 80 ya mahitaji ya huduma ya masikio na kusikia bado hayajaafikiwa.
We would like them to enhance, to give us more support so that we can be able to create, and especially we can be able to create awareness, because that is what is making parents not being active in supporting these children. Yeah, in fact, they discriminate them.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.